Kuwa nahamasisha watu kufanya application ya Green Card Lottery, lakini kitu cha msingi nimekuja kugundua kuna watu wengi hawajui Green Card Lottery ni kitu gani, na Green Card yenyewe ni kitu gani kwa ujumla wake. Matokeo yake kuna upotoshaji mwingi sana katika suala zima la uombaji na upataji wa Green Card kupitia Green Card Lottery. Ukiangalia takwimu zinaonyesha watu wanaotoka Tanzania ni wachache sana wanaoomba bahati nasibu hii ya kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani, tofauti na nchi zingine, hata ukiangalia nchi za jirani kama vile Kenya. Wakati Watanzania wanaomba kama 5,000 au 7,000, Wakenya wanaomba 200,000, 300,000 au 400,000. Matokeo yake Watanzania wakishinda sana ni watu 100, 150, wakati nchi za jirani wanashinda watu 1,000, 2,000, 3,000 mpaka 5,000. Kwa hiyo nimeona nizungumze kwanza ujue Green Card ni nini na Green Card Lottery ni utaratibu gani, ili uweze kujua unaombaje bahati nasibu hizi hapa. Kwa kifupi tu, kwanza, application ya Green Card Lottery huwa ni bure. Hakuna kulipa hata senti moja unapokwenda kucheza Green Card Lottery. Na application inafanyika kwenye website moja tu, website ambao ni ya serikali ya Marekani, ambayo website inaitwa www.dvprogram.state.gov. Website ya serikali ya Marekani lazima iishie neno .gov au .gov, kumaanisha ni Government of the United States of America. Ukiomba na ikabahatika ukapata, unakuja kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani.